Habari mtazamaji wa Asili Digital, mimi ni Ibrahim Hussein na leo ikiwa ni siku ya maadhimisho ya homa ya ini duniani, moja kwa moja leo tunakuletea interview na daktari hapa, utakuja kumsikia tukizungumzia suala zima la homa ya ini, namna ambavyo inaambukizwa na vitu vingine vingi. Watazamaji wetu pale mtaani ambao utawasikia muda si mrefu nao walizungumza kidogo kuvimba, wengine wanakuambia hawajui kabisa, kama video ya awali ambayo tuliposti. Taarifa zote hizo leo utazipata na yote ambayo utatamani kuyafahamu leo utayafahamu.
Homa ya ini mimi naelewa kama ni maradhi kama maradhi mengine, lakini huwa sielewi sana maambukizi yake yanatokana na nini.
Homa ya ini huwaga watu wanaanza sana sana, huwaga wanaanza tumbo wanavimba. Sasa ukienda kupimwa hospitalini unaambiwa ini limeharibika.
Kwa majina yangu naitwa Tanasi Mwacha, ni mkazi wa Singida. Kuhusu homa ya ini ninavyoelewa, mimi nasikia dalili zake huwa tumbo kuvimba, miguu kujaa, tumbo kuwa na gesi, ndio hivyo ninavyofahamu mimi.
Leo hapa niko na daktari na yote kiu yako yote ambayo uko nayo leo tunaenda kuikata. Karibu.
Asante kwa ukaribisho. Kwa majina naitwa Dr. Abel Mafuru, ni daktari mwenye shahada ya udaktari ambayo nilipata katika Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka 2014. Kwa sasa ninatoa huduma za matibabu katika hospitali ya Manispaa ya Singida. Kama ulivyoweza kutambulisha ndugu mtangazaji, ulivyoweza kutambulisha kipindi chetu, leo ni tarehe 28 ya mwezi wa saba, na tarehe kama hii ya leo ni siku ya maadhimisho ya homa ya ini kidunia ambayo hufanyika kila tarehe 28 ya mwezi wa saba duniani kote. Kwa leo nitakuelezea habari ya homa ya ini ni nini, nini kinachosababisha, aina za homa ya ini, dalili zake pamoja na matibabu. Ni nini ambacho kinaweza kikaweza kumsaidia mgonjwa ambaye amepatwa na hiyo changamoto ya homa ya ini. Homa ya ini ni tatizo ambalo linatokea kwenye chembe hai za ini, yani seli za ini, ambapo seli zile huwa zinavimba, tunaita inflammatory process of the liver cells. Kwa hiyo zile seli zinapopata changamoto ya maambukizi ya homa ya ini huwa zinavimba na ini linasababisha kutofanya kazi kabisa. Na kuna visababishi visivyopungua vinne ambavyo vinasababisha hiyo homa ya ini. Kisababishi kikubwa kabisa ni virusi ambavyo vinaitwa hepatitis virus. Kwa hiyo virusi ndiyo chanzo kikubwa cha homa ya ini. Lakini visababishi vingine ni kama matumizi ya pombe kali kwa muda mrefu kama gongo au pombe kali za viwandani. Mtu anapokuwa amezitumia kwa muda mrefu zinapelekea hiyo changamoto ya homa ya ini. Lakini pia kuna sumu ambazo huwa zinapatikana kwenye karanga mbichi ambazo zinaitwa aflatoxin. Hizi pia huweza kusababisha seli za ini ziweze kuharibika na hatimaye kupata hiyo homa ya ini. Leo kwa kirefu tutaongelea habari ya virusi kwa sababu ndio chanzo kikubwa ambacho kinapelekea shida ya homa ya ini. Kuna aina tano za virusi ambazo huwa zinapelekea homa ya ini. Aina ya kwanza ni hepatitis A. Kuna hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D pamoja na hepatitis E. Hao wote ni aina ya virusi ambao huwa wanaenda kushambulia moja kwa moja ini la binadamu. Mtu anapokuwa amepata maambukizi ya hao virusi, wanaenda moja kwa moja wanapambana na zile seli za ini, Seli zinaharibika na hatimaye ini linaanza kuvimba na linashindwa kufanya kazi yake vizuri. Tunatambua kwamba kazi kubwa ya ini ni kuchuja sumu zote ambazo zinaingia mwilini. Mtu anapokuwa amekula chakula chenye sumu, kinywaji chenye sumu, moja kwa moja kinaenda kuchujwa kwenye ini. Kwa hiyo ini linapokuwa limeathirika, linapelekea sasa ule utendaji wa ini kwa ujumla unashindwa kufanya kazi vizuri. Sasa katika hizo aina tano za virusi ambazo nimekutajia kuanzia hepatitis A mpaka hepatitis E. Hepatitis A lenyewe wale virusi hushambulia ini, na linapokuwa virusi wale wanapokuwa wameingia kwenye ini wanachukua takriban siku 14 mpaka siku 28 wanakuwa ndo wameonekana, lakini mara nyingi sana kiwango chake huwa ni kidogo, huwa binadamu haathiriki kwa kiwango kikubwa, na virusi wale huwa wanaisha wenyewe mwilini hata bila matibabu ya aina yoyote. Kwa hiyo hepatitis A, hepatitis D, E na F, E wale wenyewe huwa wanapomshambulia ini la binadamu huwa wanaisha tu bila hata matibabu.
Na hapo ulizungumza kidogo kuhusiana na karanga bichi pamoja na pombe.
Ndio. Ndio.
Ni kwa vipi inatia kirusi sasa ama inakuwaje mpaka inaleta hii homa ya ini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa pombe, mtu anapokuwa ametumia kiwango kikubwa cha pombe kwa muda mrefu, hususani gongo, pombe za asili ambazo zinaitwa gongo au bia zile kali, huwa zinaenda moja kwa moja ile pombe, kwa sababu ina kiwango chake kinakuwa ni kikubwa, kinaenda moja kwa moja kinapitia kwenye ile mchujo wake unaenda kupita kwenye ini. Kwa hiyo inapofika kule ndipo sasa kemikali ambazo ziko kwenye pombe zinaenda kuharibu zile seli za ini, ambapo sasa matokeo yake zile seli zinashindwa kufanya kazi kwa sababu ya kemikali kali ambayo iko kwenye kile kilevi. Lakini kwa upande wa karanga, mtu anapokuwa ametumia zile karanga, huwa kuna kwa asili karanga inakuwa na sumu ambayo inaitwa alpha. Kwa karanga kwa asili yake ina sumu ambayo inaitwa alpha toxins, ambayo ile kemikali huwa karanga inapokuwa imechemshwa au inapokuwa imekaangwa huwa inauawa, yani haiwezi kuhimili joto kali. Kwa hiyo ile kemikali huwa inaharibika. Lakini mtu anapokuwa amekula karanga mbichi ambazo sasa hazijachemshwa, hazijapitishwa kwenye joto la aina yoyote, ile sumu moja kwa moja inaenda kwenye ini, ambapo mtu anapokuwa ametumia kwa muda mrefu zile karanga mbichi zinaenda sasa kuasili zile seli za ini, na hatimaye ini linashindwa kufanya kazi kabisa.
Kwa pamoja na kwamba karanga ni chanzo kizuri cha protini, lakini pia zina uhatari wake ndani.
Ndio. Zina uhatari wake kama hazitachemshwa, hazitapitia kwenye joto ambalo ni la kutosha. Ndio. Asante. Kwa hiyo kwa upande wa virusi sasa, ambao ndio chanzo kikubwa cha kinachoathiri utendaji wa ini, na aina ambayo inaathiri sana ni kirusi B pamoja na C. Tunaita hepatitis B virus pamoja na hepatitis C virus. Hivi ndivyo, hawa ndio virusi ambao kwa kiwango kikubwa sana wanapokuwa wameingia kwenye mwili wa binadamu, moja kwa moja wanakimbilia kwenye zile seli za ini, na hatimaye zile seli zinapokuwa zinapambana kuwaondoa wale virusi, ndipo sasa zinashindwa kufanya kazi vizuri, zinapata kitu kinaitwa inflammatory process, yani kuvimba kwa zile seli. Kwa hiyo zinapovimba zinaathiri kabisa utendaji wa ini kwa ujumla wake. Na kwa takwimu sasa, nakupa takwimu za athari za homa ya ini kidunia, lakini pia na kimkoa katika mkoa wetu wa Singida. Kwa upande wa kidunia, takribani watu milioni 354 kwa mwaka wameathirika na tatizo la homa ya ini. Na katika hao 354 zaidi ya milioni 257 wanakuwa wameathirika na kirusi cha hepatitis B. Kwa hiyo hepatitis B ndio kirusi kikali zaidi ambacho kinaathiri idadi kubwa ya binadamu kidunia. Lakini hepatitis C takribani watu milioni 97 ndio huathirika kila mwaka na tatizo kutwa na hili tatizo la homa ya ini. Lakini kimkoa tatizo linaweza likaonekana ni dogo sana, kwa sababu mpaka sasa hivi takwimu tulizonazo kwa mwaka huu tuna watu takriban 109 tu ndio ambao wameonekana kuwa wameathirika na tatizo la homa ya ini. Lakini hao ni wale tu ambao wamefika katika vituo vya kutolea huduma wakawa takwimu zao zikawa zimechukuliwa. Kwa hiyo huenda tatizo likawa ni kubwa, lakini bado wananchi huenda hawajagundua dalili zake na hivyo hawajaenda katika vituo vya kutolea huduma, ambapo sasa ndipo wangeweza kugundulika na hatimaye takwimu zetu zingeweza kupanda. Kwa hiyo hali bado kimkoa sio kubwa sana, lakini kutokana na athari kubwa ambazo zinapelekewa na ini, hapo ndipo changamoto kubwa huwa inajitokeza. Na hata hao watu ambao huwa tunawaibua ni pale ambapo watu tunaenda kupeleka huduma za kijamii kama huduma za uchangiaji wa damu. Kabla hujachangia damu lazima upimwe. Kwa hiyo unapopimwa ndipo watu sasa huonekana wana matatizo ya homa ya ini, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo vinapimwa kabla mtu kuchangia damu. Kwa hiyo wale tunawaibua kutokana na hizo jitihada, lakini wananchi wenyewe kujitokeza katika vituo vya kutolea huduma wakiwa na tatizo, wameligundua wenyewe kwamba wana tatizo la homa ya ini, kwa kweli mwamko bado ni mdogo sana katika mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla. Nipende sasa ndugu mtangazaji kukupeleka katika ni jinsi gani ambavyo homa ya ini mtu anaweza kupata, njia ambazo zinapelekea mtu apate homa ya ini. Na hii tutaongelea zaidi kwa sababu tumeona vyanzo vingine ambavyo vinapelekea maambukizi ya homa ya ini. Pombe, manake ni mtu tu anapokunywa pombe ndio anapata homa ya ini. Mtu anapokula karanga mbichi ndio anapata homa ya ini. Lakini kwa upande sasa wa hawa virusi, tutaangalia kila aina ya kirusi. Kwa mfano tukianza na kirusi A cha hepatitis ama cha homa ya ini ambayo tunaita hepatitis A, chenyewe kinapatikana kwenye mazingira ambayo ni ya uchafu kama chakula pamoja na maji. Yaani mtu anaweza akatumia maji ambayo hajachemshwa. Mtu anaweza akala chakula katika mazingira ambayo ni machafu akawa amepata maambukizi ya hiyo homa ya ini A. Kwa hiyo hiyo ndio inavyoambukizwa. Lakini kwa upande wa homa ya ini B ambayo tumeona ndio virusi ambavyo wanashambulia na takwimu zake ziko juu sana, wenyewe ni kugusa maji maji ya mwili ya mwilini, yaani kama vile damu, ute wa ukeni au manii ya mwanaume. Kwa hiyo mtu anapokuwa amefanya tendo la ndoa bila kutumia kinga, anaweza akapata maambukizi ya homa ya ini. Mtu anapokuwa amegusa mwili wa mwathirika wa homa ya ini bila kinga yoyote, yaani ukigusa tu jasho la mwathirika wa homa ya ini au ukagusa mate au machozi ya mwathirika wa homa ya ini, moja kwa moja mtu anaweza akapata maambukizi ya hepatitis B.
Kwa hiyo tunaweza tukasema pia hata kitendo cha kubusiana ama kukumbatiana kwa wapenzi ama si wapenzi pia ni hatari.
Ya kitendo cha kubusiana, kwa sababu inafanya mbadilishano wa mate. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameathirika homa ya ini, basi yale majimaji mtu ambaye hajaathirika anaweza akayapata kwa kubusiana, lakini mnapokumbatiana ukawa na contact ama mwingiliano wa jasho la mwathirika wa homa ya ini, basi hata yule ambaye hajaathirika anaweza akapata maambukizi ya homa ya ini. Kwa hiyo hizo ndio njia kwa upande wa homa ya ini B. Lakini kwa upande wa homa ya ini C, hepatitis C virus, yenyewe pia ni sawa tuna ile hepatitis B. Na pia unapogusa majimaji, shahawa ama ute ama damu ya mwathirika unaweza ukapata maambukizi ya homa ya ini. Lakini kwa upande wa homa ya ini D pamoja na E, hepatitis D virus na hepatitis E virus, yenyewe pia unapokuwa Yenyewe pia ni inaambukizwa kupitia maji machafu, contaminated water, ambapo mtu anapokuwa amekunywa yale maji yakiwa na virusi vya hepatitis, basi anaweza akapata hepatitis B ama hepatitis E. Kwa hiyo hizo ndio njia kuu ambazo zinapelekea mtu akapata maambukizi ya hepatitis. Pia mtangazaji, twende kuangalia habari ya dalili. Kuna dalili kadhaa ambazo mtu akiziona moja kwa moja sasa anaweza akajua kwamba ana matatizo ya homa ya ini. Dalili moja kubwa ambayo kila mmoja wetu anaweza akaigundua ni rangi ya mwili kubadilika. Rangi ya mwili inakuwa ya njano. Anakuwa na ngozi ambayo ni ya njano au macho yake yanakuwa ni ya njano. Ukimuona mtu ana macho yaliyobadilika na kuwa na rangi ya njano, moja kwa moja huyo anaweza akawa na maambukizi ya homa ya ini. Kwa hiyo hiyo ni dalili ambayo mtu yeyote hahitaji kwenda hata shule, hahitaji kwenda darasani kwa ajili ya kuona kwamba kuna njano katika mwili wake. Ukishaona tu shituka kwamba huenda anaweza akawa na shida ya homa ya ini. Lakini dalili zingine sasa ambazo pia sio specific kwa ajili ya homa ya ini, zinaweza katokea na hata katika maambukizi ya magonjwa mengine. Lakini mtu anapokuwa amechoka, hali ya kuchoka sana mwili, hali ya kupata maumivu makali ya tumbo, hali ya kukosa hamu ya kula, hali ya kupungua uzito, hizo zote ni dalili ambazo mtu akiziona atambue kwamba anaweza akawa tayari ameshapatwa tatizo la homa ya ini. Kwa hiyo unapoona dalili hizo, ni vyema ukafika katika kituo cha kutolea huduma kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Mtu anapofika katika kituo cha kutolea huduma, huwa tuna vipimo ambavyo tunavifanya. Jambo la kwanza tunachopima, huwa tunapima habari ya hepatitis yenyewe. Yaani kuna kipimo ambacho kinapima hivyo virusi vya homa ya ini. Kwa hiyo akija, napima, nachukua damu yako, dondoshea kwenye kipimo kama vile unapima virusi vya ukimwi ama malaria, moja kwa moja kinaonyesha kabisa kwamba huyu tayari ana maambukizi ya homa ya ini. Lakini pia huwa tunapima utendaji kazi wa vimeng'enyo ambavyo vinapatikana kwenye ini ambao tunaita liver function test, ambazo tunapima zile enzymes ambazo zinaitwa ASAT na ALAT. Tukiona kwamba kiwango chake kimepanda sana, basi mtu anaweza akawa akahisiwa kwamba ana shida ya maambukizi ya homa ya ini. Lakini pia kwa sababu kinachoathirika ni ini, unaweza ukachukua ile nyama ya ini ambayo tunaita liver biopsy. Chukua nyama ya ini ukaenda kuipima, inaweza ikaonekana kwamba ina virusi hivyo ambavyo vinasababisha homa ya ini. Lakini pia unaweza ukapima ultrasound, kipimo cha ultrasound pia kinaweza kikaona ile muonekano ama muundo wa ini unapokuwa, unaweza ukaonekana kwamba unaashiria ya maambukizi ya hiyo homa ya ini. Kwa hiyo hivyo ndio vipimo ambavyo tunaweza tukavitumia unapokuwa umefika hospitalini.
Je, katika hivyo hivyo vipimo ni kipimo cha ndoa, kipimo cha ini ni sehemu katika vile vipimo kabla ya kuingia katika ndoa?
Ndio. Ndio. Watu wanaotarajia kuoana wanapofika katika sehemu ya kutolea huduma, moja ya vitu ambavyo tunavipima ni pamoja na homa ya ini, kwa sababu ni vipimo ambavyo vinapatikana kabisa hospitalini. Kwa hiyo tunawashauri, kwa sababu mtu anaweza akawa hajaonyesha dalili na anataka kuoa. Kumbuka kwamba watakapokuwa wameoana, kama mmoja ameathirika na homa ya ini, anaweza akapata maambukizi ya hiyo homa ya ini.
Kwa hiyo wale wapenzi ambao wanaendelea kuishi si vyema kubusiana pamoja na kukumbatiana kabla ya kwenda kupima.
Kama tayari ni wenza wameshaishi pamoja,
Wale wanaotarajia sasa, wale kwenye kabla.
wale wanaotarajia kabla hajapima, kwa kweli hawashauriwi kufanya hivyo. Wapime kwanza, wanapoonekana kwamba wako salama, ndipo sasa wanaweza wakaendelea na hizo hatua zingine za ndoa. Ndio.
Natamani kufahamu kidogo, umeishi Singida, ni vitu gani ambavyo wana Singida, wakazi wa Singida, wananchi wa Singida wanavifanya na wanaona kabisa kwamba vinaweza vikaleta uhatari katika kuambukiza, yani wanaweza wakapata maambukizi Kutokana na zile shughuli zao kama ni za kila siku na vitu kama hivyo.
Ndio. Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa mkoa wa Singida, mkoa wa Singida pia ni moja ya mkoa ambao unazalisha karanga. Kwa hiyo wananchi tunawashauri kabla ya kuanza kutumia zile karanga, basi watumie karanga ambazo zimechemshwa au zimepikwa au zimekaangwa. Zile zinakuwa ni salama kwa matumizi, kiasi kwamba ile sumu ambayo inapatikana kwa asili kwenye karanga inakuwa haiwezi tena kumwathiri mwanadamu. Lakini wanapokuwa wanavuna karanga alafu wanaanza kula karanga mbichi kwa wingi, inaweza ikawa ni moja ya kitu ambacho kinaweza kupelekea wakapata homa ya ini. Lakini pia kwa wakazi wa mkoa wa Singida tunawashauri kuweza kuwa waaminifu katika ndoa zao. Moja ya magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa njia ya tendo la ndoa ni pamoja na homa ya ini. Kwa hiyo anapokuwa amefanya tendo la ndoa bila kinga, hiyo inapelekea mtu anaweza akapata homa ya ini. Na wengi kwa sasa hivi unakuta wanapima tu, wanapima HIV au kwa hiyo akionekana hana HIV anaona kama yuko salama, kumbe hajui kwamba kuna tatizo lingine ambalo ni homa ya ini ambayo pia anaweza akalipata kwa njia ya zinaa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo hawatakiwi kuvifanya, lakini wanatakiwa waweze kutumia maji safi na salama. Maji yanayotiririka ya mito, anapoenda kuchota basi ahakikishe kwamba yamechemshwa. Yanapokuwa yamechemshwa basi yanaweza kawa yameondoa maambukizi hayo ya virusi ambavyo vinapatikana kwenye maji ama katika mazingira ambayo sio masafi.
Kwa jinsi takwimu zilivyo na uhatari wenyewe wa ugonjwa, tunaweza tukasema kwamba homa ya ini ni hatari kushinda ukimwi.
Ndio. Kwa kweli homa ya ini ni hatari, kwa sababu pamoja na kwamba kuna matibabu ambayo tutakuja kuyaeleza hapa, lakini wengi huwa wanakuja katika vituo vya kutolea huduma wakiwa katika hali mbaya sana, kiasi kwamba matibabu yao huwa yanakuwa ni magumu na mara nyingi wanapoteza uhai. Kwa hiyo inapogundulika mtu amepata maambukizi ya homa ya ini, ni vyema akafika mapema kabla tatizo halijawa kubwa, kwa sababu mtu anapopata maambukizi kwenye ini, lile ini huwa linashindwa kufanya kazi kabisa. Kwa hiyo anapokuja hospitalini akiwa ini haliwezi kufanya kazi, basi hata kama utatibu kuondoa wale virusi, manake ini hauwezi ukarejesha tena katika hali yake ya kawaida. Na tutambue kwamba mwanadamu ana ini moja tu, ni tofauti na figo. Mtu ana figo mbili, figo moja ikiharibika nyingine inaweza kufanya kazi, lakini kwa upande wa ini likiharibika, manake hakutakuwa tena na mbadala. Labda sasa aende, kuna matibabu ambayo tayaeleza hapa, akifikia hiyo hatua ambayo yana gharama kubwa sana. Katika hali ya Mtanzania wa kawaida ni vigumu kufanya matibabu ya homa ya ini ambalo tayari ini limeshashindwa kufanya kazi kabisa.
Watu wengi wanasema kwamba mtu akishapata homa ya ini huyu moja kwa moja, Wahindi wanasema lam lam setihe, yaani huyu ni wakufa moja kwa moja.
Hapana, anapokuwa amewahi katika kituo cha kutolea huduma, kama ini lake bado halijaathirika sana, akawa tuna zile dalili za kupata wale virusi ama maambukizi mengine, basi huwa tunafanya matibabu na anapona kabisa. Lakini anapokuja tayari ini lile likiwa halina uwezo wa kufanya kazi yake, hapo ndipo huwa kwa kweli inakuwa ni vigumu kurejesha hali yake ya kawaida.
Na inaweza ikamchukua muda gani mpaka pale ambapo tunasema bye bye sasa?
Sasa inategemeana sasa na tunaita immunity ya mhusika. Kwa hiyo matibabu yake ama mtu inapokuwa ini limeharibika itategemeana na muda gani sasa kinga yake inaweza kumwezesha yeye akaendelea kuishi. Kwa hiyo hakuna muda maalum wa kwamba baada ya muda fulani mtu atapoteza uhai.
Mgonjwa wa ini anaingia katika kundi la kuwatenga, yaani tuwatenge wagonjwa wa ini, na kama hatuwezi kuwatenga, ni namna gani ambavyo naweza tukamhudumia pasipo kupata maambukizi? Sisi ambao sasa hatuna maambukizi, namna ya kumsaidia yule mgonjwa pale nyumbani, basi ili sisi ambao tunamhudumia tusipate maambukizi.
Asante sana. Mwanafamilia anapokuwa amepata maambukizi ya homa ya ini, suluhisho sio kumtenga, lazima tumhudumie, lakini tunamhudumia kwa kuchukua tahadhari.
Unatakiwa umevaa gloves au mipira ya mikononi ambayo itakukinga sasa usiweze kugusa moja kwa moja majimaji ambayo yanapatikana kwenye mwili wake, kwa sababu ukigusa tu hata jasho lile linaweza likaingia kwenye ngozi yako ambayo hujaathirika na hatimaye ukapata maambukizi ya homa ya ini. Kwa hiyo ni vyema ukatumia hizo protective gears kama gloves ambazo zitakukinga. Na hizo zinapatikana mahospitalini. Kwa hiyo gundua kwamba huyu ana dalili hizo, ukaona kabisa amepata macho ambayo ni ya njano, ngozi yake imebadilika na kukojoa mkojo pia wa njano, hebu fika hospitalini, chukua zile gloves ili uwe unamhudumia ukiwa na hizo protective gears. Lakini suluhisho sio kumtenga. Ndio.
Sasa tukaenda kwenye matibabu.
Matibabu ya homa ya ini kama nilivyokuambieni hapo awali kwamba wale hepatitis A pamoja na D na E, wale virusi wenyewe mara nyingi sana wanapona wenyewe, hawana madhara makubwa sana wanapokuwa wameingia kwenye mwili wa binadamu. Lakini unapopata maambukizi ya homa ya ini B, hepatitis B virus, kuna dawa za aina mbili ambazo huwa tunazitumia. Dawa ya kwanza inaitwa tenofovir, ambayo mtu anatumia kidonge kimoja kwa muda wa wiki 24. Kwa hiyo kidonge kimoja kwa wiki 24 mpaka 48. Lakini pia kuna dawa nyingine ambayo inaitwa Emtricitabine. Hizi huwa wanazitumia sana wagonjwa walioathirika na ugonjwa wa ukimwi. Waathirika wa ugonjwa wa ukimwi wanatumia pia hizi dawa, lakini pia kwa sababu zinatibu virusi, hata waathirika wa homa ya ini pia wanatumia Emtricitabine na wenyewe kidonge kimoja kwa muda wa wiki 40. Kwa upande wa hepatitis C, kuna dawa za aina tatu ambazo watu wanazitumia. Kuna Ledipasvir, kuna Ribavirin pamoja na Sofosbuvir. Hizi pia ni dawa ambazo hazipatikani kwenye maduka ya dawa. Uwezo ukaenda ukapata hizi dawa kwenye maduka ya dawa mpaka ufike hospitalini ambapo huwa tunazitumia kuwatibu waathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Kwa na zenyewe sasa tunampa mgonjwa aliyeathirika na homa ya ini, na akipata kama ini bado halijafikia hatua ya kuharibika na kushindwa kufanya kazi, moja kwa moja huwa zinawasaidia. Lakini mgonjwa anapokuwa sasa amefikia hatua ambayo ini lake wale virusi wameshaathiri ini na haliwezi kufanya kazi kabisa, moja kwa moja huwa kuna kubadilisha ini la binadamu, tunaita liver transplant. Kwa hiyo matibabu haya kwa Tanzania bado hatujaanza kuyafanya, kwa lazima aende avuke mipaka ya nchi ili kwa ajili ya kwenda kufanyiwa kubadilishiwa ini ambalo haliwezi kufanya kazi kabisa. Kwa matibabu yake yanakuwa ni ya gharama ya juu sana. Ndio maana watu wengi sana wanasema mtu anapopata homa ya ini kwa kweli anaishia tu kupata mauti, kwa sababu ini linapokuwa limeshindwa kufanya kazi, matibabu yake yanakuwa ni ya gharama ya juu sana. Lakini pia kuna jinsi gani ya kujizuia, ukiachilia mbali kuepuka vile visababishi ambavyo nimevitaja hapo, lakini kuna chanjo ya homa ya ini. Kwa kweli moja ya chanjo ambazo watu wengi hawazitilii maanani ni pamoja na chanjo ya homa ya ini. Kwa hiyo zinapatikana mahospitalini. Kwa hiyo mtu anakuja hospitalini anapata chanjo yake ya hepatitis B ama hepatitis C na anakuwa salama kabisa. Anapokuwa amepimwa akaonekana hana, kwa hiyo akipata ile chanjo hataweza kupata kabisa maambukizi ya hii homa ya ini.
Utaratibu wa chanjo ukoje?
Utaratibu wa chanjo, anapofika tu hospitalini atafuata utaratibu wa hospitali, lakini gharama yake huwa ni kiasi cha shilingi 10,000 peke yake. Anakuwa amepewa ile chanjo yake ya homa ya ini. Na akishachanjwa, maana yake anakuwa na uwezekano mdogo sana wa kuweza kupata maambukizi kwa njia yoyote ile, iwe ni kwa njia ya karanga, iwe ni kwa njia ya zinaa, iwe hawezi akapata anapokuwa amepata ile chanjo ya homa ya ini. Kwa ni vyema wananchi tunawahamasisha, chanjo hizo zinapatikana katika vituo vyote vya kutolea huduma. Akifika tu anaomba chanjo, hususani katika hospitali zetu za manispaa, hospitali za wilaya, fika hizi chanjo zinapatikana na anaweza akapata chanjo hiyo na akaendelea kuwa salama.
Zenyewe pia zina utaratibu kwamba sijui kuna starter na vitu gani kama hivyo, yaani kwamba anachoma labda mwezi huu, mwezi ujao, kama vile ambavyo hivyo tetanus.
Ndio, Kwa upande wa hepatitis anatakiwa apate coverage ya chanjo 4. Wataanza kwanza anapofika, baada ya miezi 3, baada ya miaka 2 na baada ya miaka 5. Anakuwa anapata hizo chanjo. Kwa anakuwa anaandikiwa sasa.
Kwa hiyo akichoma ile ya kwanza anakaa miezi 3.
Ndio. Miezi 3.
Hapa katikati hawezi akapata katika miezi 3.
Hapana. Yaani ndani ya miezi 3 ile chanjo ya kwanza. Njia kubwa ambazo tunazitumia ni kwa wale ambao wanafika hospitalini kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Tunawaambia pia kuna changamoto kubwa sasa ya homa ya ini ambayo inaathiri wananchi wengi. Kwa hiyo mnatakiwa utambue ugonjwa, tunawapa dalili za ugonjwa, lakini pia tunawaambia namna gani ya kuweza kujikinga. Tunawaelimisha namna ya kupata chanjo za homa ya ini, lakini pia na nini wakifanye ili kuepuka kupata hiyo homa ya ini. Lakini njia nyingine ni kupitia media mbalimbali. Tunapokuwa tunazunguka mtaani kwa ajili ya kuchangisha damu, damu salama, tunawaambia pia kuna tatizo la homa ya ini, tunawaeleza dalili, kinga yake na matibabu ambayo yanaweza kupelekea mtu akaweza kuyapata anapokuwa amepata changamoto ya homa ya ini. Lakini pia tuna vikao mbalimbali kama vya ODC. Tunapokuwa tumealikwa kwenye kuhudhuria mikutano ambayo ni ya wananchi, tunatoa elimu pia, sababu tatizo hili lipo na linapokuwa limetokea kwa mgonjwa, kwa kweli huwa wanafika wakiwa katika hali mbaya, na ndio maana tunawaambia kwamba tatizo lipo, ni kubwa. Kwa hiyo wananchi watambue kwamba wanatakiwa waweze kufika katika huduma ili waweze kupimwa, na wanapogundulika mapema, kwa kweli tunaweza kutatua tatizo hilo.
Ni kundi gani ambalo liko hatarini zaidi kwa kupata maambukizi?
Kundi ambalo liko katika hatari kubwa ya kupata maambukizi tunasema ni wale ambao ni kundi la wale ambao wako sexually active, yaani wale ambao wako umri wa kufanya tendo la ndoa kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35. Wale ndio wako katika hatari kubwa sana ya kupata homa ya ini, kwa sababu kama tulivyosema, moja ya njia kubwa ambayo inaambukiza ni pamoja na kujamiana bila kutumia kinga. Kwa hiyo wale watu wanapata sana athari. Asante. Wito wangu kwa jamii, kwanza watambue kwamba kuna moja ya ugonjwa hatari ambao unaathiri watu wengi duniani ambao ni homa ya ini, na kuna baadhi ya wagonjwa hata katika mkoa wetu wa Singida na Tanzania kwa ujumla tuna wagonjwa wengi ambao wameathirika na homa ya ini. Kwa hiyo jambo la kwanza, watu wachukue tahadhari, waepuke njia zote ambazo nimezitaja ambazo zinasababisha homa ya ini. Lakini pia kwa wale ambao hawajaathirika na homa ya ini, ambao ndo wengi sasa, wafike katika vituo vya kutolea huduma ili waweze kupata chanjo ya homa ya ini. Chanjo ile gharama yake ni nafuu kabisa, kwa hiyo inaweza ikapatikana kwa watu wengi na watu wakawa hawawezi kupata maambukizi ya homa ya ini. Lakini pia wito wangu mwingine ni pale ambapo mtu anaona sasa amepata zile dalili, hususani kuwa na macho ya njano, asikae na hiyo hali kwa kuridhika, afike katika kituo cha kutolea huduma ili aweze kupima na kugundua kwamba je, kilichopelekea manjano katika macho yake ni homa ya ini au ni matatizo mengine, na kama ni matatizo mengine basi yenyewe aweze kupatiwa ufumbuzi wa matibabu. Matibabu yanapatikana kwa gharama nafuu kabisa. Mtu yeyote anaweza akafika katika eneo la kutolea huduma ili akaweza kupata matibabu hayo. Huo ndio wito wangu katika siku.
Hospitali gani ambazo kwa mkoa wa Singida hasa zinatoa hiyo huduma?
Katika mkoa wa Singida tuna hospitali ya manispaa. Kwanza hospitali zote za wilaya zinatoa chanjo pamoja na matibabu ya homa ya ini. Lakini pia tuna hospitali yetu ya rufaa ya mkoa inafanya vipimo, lakini pia inatoa matibabu na inatoa chanjo ya homa ya ini. Kwa hiyo wananchi wanaweza wakafika katika maeneo hayo ili waweze kupata huduma ambayo inapatikana.
Zipo kwa kipindi chote ama mpaka kuna kampeni maalum?
Hapana, hizi hazitegemei kampeni maalum. Huduma hizi za vipimo, za chanjo na za matibabu zinapatikana muda wote zinapokuwa zimehitajika katika kituo cha kutolea huduma.
Mtazamaji wa Asili Digital, tulikuwa na Dr. Abel Mafuru ambaye tumezungumza siku ya leo ikiwa ni siku ya maadhimisho ya homa ya ini duniani. Tumepata elimu ambayo ni kubwa sana na natumai kabisa vizuri elimu hii itatusaidia tuepuke kula karanga mbichi, tuepuke pia kubusiana, kukupatiana na vitu gani kama hivyo. Najua kwamba kuna muda unatamani, lakini vyema sana tukaenda hospitali kwa ajili ya kutambua afya zetu, ili sasa hata tukafanya mambo mengine ikiwemo kuingia katika ndoa na mambo mengine kama hayo, tuwe makini na tusipate maambukizi. Kwa wale ambao ni wagonjwa, unaweza ukaenda hospitali na ukiona dalili zote za awali, mmoja wapo amezungumza ya macho mekundu, macho kuwa ya njano, sio mekundu, macho kuwa ya njano, unaweza ukaenda hospitali kwa ajili ya kupata huduma za ziada. Nikuage kwa sasa na tukutane wakati mwingine. Mimi ni Ibrahim Hussein.